Yes, karibu sana kwenye Sports Update ya Game On. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze yale ya kimichezo ambayo yaliyojiri siku ya hii leo ikiwa ni Septemba 17 mwaka 2025. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kilianza safari asubuhi ya hii leo kuelekea nchini Botswana kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa mkondo wa kwanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaenda kuchezwa Septemba 20 ya mwaka 2025 dhidi ya Gaborone United. Sasa kipindi kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kilivyokuwa kimeianza safari huko nchini Botswana, kwa taarifa tu ambazo tulizoweza kuzipata ama kutoka huko nchini Botswana, Simba wamepokelewa kibabe kwelikweli. Wa Tanzania ambao wanaoishi pale nchini Botswana wamefurahishwa sana baada ya kukiona kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba kuwasili pale nchini Botswana, na wamefurahishwa baada ya kuweza kuwaona wachezaji wapya ambao Simba waliokuwa wameweza kuwasajili msimu huu wa 25-26. Moja kati ya kivutio ambacho Watanzania ambao wanaoishi pale nchini Botswana baada ya kuweza kumwona Neo Maema kutoka Afrika Kusini ni moja kati ya wachezaji bora kwelikweli ambao Simba msimu huu wameweza kuwasajili, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper pamoja na Musa Kamara, Pimpin Nabi Kamara na wachezaji wengine ambao pia waliweza kushangiliwa kwa nguvu kwelikweli kwa Watanzania ambao wanaoishi pale nchini Botswana. Lakini pia unaweza ukajiuliza kutokuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana dhidi ya watani wao wa jadi, mchezo wa ngao ya jamii ambao mchezo huo umepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo pia haikuondoa wao mashabiki wa Simba kuweza kuwashangilia wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambao kocha Fadlu akiweza kuiongoza benchi hilo la ufundi, lakini pia wamefurahishwa sana kuweza kumuona Jonathan Sowah. Ni moja kati ya usajili ambao Simba wameweza kusajili msimu huu kutokea pale klabu ya Singida Black Star, ambao mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji bora kwelikweli wa Tanzania ambao wanaoishi pale nchini Botswana wamefurahi na wamefurahishwa sana baada ya kukiona kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini moja kati ya tukio ambalo limeweza kunisisimua na kuweza kutoa hisia za Watanzania wengi ambao wanaoishi pale nchini Botswana ni baada tu ya Watanzania hao kuweza kuipokea klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kitendo ambacho kilichokuwa kimeweza kutendwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege pale nchini Botswana. Mashabiki ambao wa klabu ya Simba wanaotoka pale nchini Botswana waliweza kuiombea dua klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani kabisa ya uwanja wa ndege pale nchini Botswana. Baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutua pale nchini Botswana, wao mashabiki na wadau wa soka nchini pale nchini Botswana waliweza kuombea dua wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini moja kati ya kauli ambayo iliyoweza kuzungumzwa ni ile kauli ya jana ambayo mchezo huo ulitamatika kwenye mchezo wa ngao ya jamii katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba ameweza kupoteza goli 1-0, goli ambalo lilofungwa na Pacome Zouzoua. Goli hilo limeweza kuibua hisia za Watanzania wengi sana. Kumbe hata mashabiki wa Simba pale nchini Botswana walikuwa wakiufuatilia mchezo huo kwa ukaribu zaidi, na huku pia wakiweza kumwomba Mungu kama kweli ilikuwa ni offside na mwamuzi ama Riseman aliweza kubana ama kuto kuweza kunyoosha kibendera kwa sheria kwamba ni offside, na kama amefanya kwa makusudi pasi kutarajia. Lakini pia kama amefanya makusudi, mashabiki hao wa Simba wameweza kuliomba dua nzito kwelikweli. Kama kuna hujuma yoyote ambayo iliyofanyika katika mchezo wa jana, basi nyumba hiyo iweze kuondolewa na dua hilo ambalo liloweza kuwa limeombwa na mashabiki hao wa Simba. Lakini pia mashabiki wa Simba kutoka pale nchini Botswana wameweza kumshtakia Mungu kama wanaonewa na kama waamuzi hawaitendei haki klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi mkono wa Mungu uweze kuwaamuru au Au ambao wasioipenda klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo ndio tukio ambalo lilokuwa limeibua hisia za mashabiki wengi kweli kweli pale nchini Botswana baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuwasili nchini Botswana. Hii ni maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa mkondo wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kuchezwa Septemba 20 katika uwanja ambao pale nchini Botswana. Hilo ndio tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi wa soka na hata wakazi pale nchini Botswana walikuwa ni kama vile wameshangaa kuona mashabiki wa Simba kuweza kuiombea dua nzuri kweli kweli wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ni kama vile maandalizi na kuwatakia kila la heri kuelekea katika mchezo wao wa kwanza katika mkondo huo wa kwanza katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini wachezaji wote wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamefurahishwa kwa kile kitendo ambacho mashabiki wa Simba pale nchini Botswana walichokuwa wameweza kukifanya kwa upande wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini dua kubwa ambalo iliyokuwa limeombwa na dua hilo limeenda kwa asilimia kubwa, ambaye waliokuwa wamemkusudia ni mshambuliaji Jonathan Sowah, wameweza kumwombea dua na pamoja na Selemani Mwalimu ambaye ni mchezaji mpya. Wote hawa ni wachezaji wapya. Kumbuka kwamba Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca pale nchini Morocco na anaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo. Lakini pia Jonathan Sowah ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa kutoka pale Singida Black Star. Kwa hiyo mashabiki hao wa Simba pale nchini Botswana waliweza kuombea dua washambuliaji wao wote watatu ambao wanaoipambania klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuwekea wepesi na kuweza kupata mabao mengi kweli kweli katika mechi zijazo zinazokuja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimetokea pale nchini Botswana na ndio kitu ambacho kimeibua hisia za Watanzania wengi ambao wako huku nchini Tanzania na wale Watanzania ambao wanaoishi pale nchini Botswana kwa kitendo ambacho kilichokuwa kimeweza kufanyika. Mchezo utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu timu zote mbili, Gaborone United siku ama mawiki kadhaa iliyopita huko nyuma, kikosi cha Gaborone United pale nchini Botswana waliweza kumfukuza ama kulivunja benchi lao la ufundi lote kwa ajili ya kusikia tu kwamba Gaborone wameweza kupangwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo shirikisho la mpira barani Afrika CAF walipoweza kutangaza Gaborone wanaenda kucheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo uongozi wa kikosi cha Gaborone United waliweza kuvunja benchi la ufundi, kwa maana kwamba kumfukuza kazi yule kocha ambaye aliyekuwa akifundisha klabu hiyo ya Gaborone. Sababu ambazo zilizokuwa zimepelekea kocha wa Gaborone kuweza kufukuzwa ama kuvunjwa benchi la ufundi, wamesema kwamba klabu ambayo wanaoenda kucheza nayo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sio klabu yelele mama, sio klabu dhaifu, ni klabu nzuri kweli kweli. Na kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni nzuri, basi lazima wawende kumtafuta kocha mwenye mfanano ya profaili ya klabu yekundu hiyo ya Msimbazi Simba, na ndio uongozi wa klabu ya Gaborone wameenda sokoni na kuweza kumleta kocha mwenye viwango vya juu kwelikweli kwa ajili ya kuifundisha klabu hiyo ya Gaborone, kocha ambaye mwenye profaili nzuri na kocha ambaye anaifahamu vizuri kwelikweli klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia anaifahamu ligi pamoja na michuano ya CAF ambayo ni Champions League, CAF Confederation Cup na CAF Champions League, kwa maana kwamba klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Hicho ni kitu ambacho kimetokea pale nchini Botswana, lakini kubwa kuliko kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimefika salama na kimetokea nchini Tanzania kwa uzuri kabisa na kufika katika taifa hilo la Botswana kwa ajili ya kuweka maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kwanza, mkondo wa kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji wote wamesafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku msafara huo ukiongozwa na nahodha mkuu wa kikosi hiko Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia Musa Kamara Pimpini kwenye kikosi hiko amejumuishwa, lakini pia Yakubu Sulemba ni golikipa nambari 2 kwenye kikosi hiko cha Simba, Hussein Abel golikipa nambari 3, lakini pia kwenye msafara huo alikuwepo nani Abdurazak Hamza, nani Karaboue Chamou pamoja na Rushain, Yusuf Ali Kagoma, Alassane Kante pia kwenye msafara huo amejumuishwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Nabi Kamara, bila kusahau Shomari Kapombe mwenyewe, bila kusahau katika eneo la katikati pale Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, wote hao wamejumuishwa, lakini pia ameonekana Muzamiru Yasin Selemba naye pia amejumuishwa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilichoweza kusafiri huko nchini Botswana. Hii ni Sports Update na hii ni Game on TZ. Mimi naitwa mpekuzi.com. Nenda pale kwa upande wetu wa YouTube, subscribe ili mambo yaende kuwa vizuri kweli kweli kutoka nchini Botswana.